Leo katika kipindi cha Ya Kale ni Dhahabu tunakwenda kujibu swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba nini maana ya kanisa. Ndugu zangu, swali hili ni jepesi sana kwa sababu mara nyingi tumeongea na kwenda kanisani na tumekuwa tukienda kanisani. Kwa hiyo picha tulionayo mara nyingi kanisa tunafananisha kama jengo ama eneo fulani watu ambapo wanakusanyika kwa ajili ya kusali, kwa ajili ya kumwomba Mungu, kwa ajili ya kufanya maombi na kwa ajili ya kufanya shughuli za ibada mbalimbali katika eneo hilo. Lakini kimsingi swali hili linaweza likajibiwa kiundani kwa namna mbili. Namna ya kwanza tutasema kanisa kama watu, na namna ya pili kanisa kama jengo. Tunapozungumzia kanisa kama watu, tunakwenda kwenye maana asilia ya kanisa. Maana asilia ya neno kanisa ni kutoka katika lugha ya Kiyunani ama Kigiriki, ambapo neno linalotumika kuwakilisha kanisa ni eklesia, eklesia ambalo namaanisha kanisa ama kwa Kiingereza church. Sasa eklesia ama church kwa Kiingereza maana yake ni kusanyiko takatifu la watu waliojumuika, watu walio huru ambao wamekusanyika kwa ajili ya kujadili mambo yao mbalimbali kuhusu jamii yao. Tunaweza tukasema kwa mfano mzuri ni kama vile bunge la Tanzania, ambapo wawakilishi kutoka majimbo mbalimbali, maeneo mbalimbali na vikundi mbalimbali, watu wa jinsia tofauti na hali tofauti wanajumuika kujadili mambo ya msingi kuhusu nchi. Ndivyo ilivyokuwa maana ya awali ya neno kanisa. Lakini kwetu sisi wa Kristu, wafuasi wa Kristu, neno kanisa linamaanisha watu wa Mungu, watu huru wanaojumuika kwa ajili ya kusali na kutoa sadaka zao na sala zao kwa ajili ya kumwomba Mungu, lakini pia kuadhimisha fumbo la uokovu wetu. Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 554 inatuongezea maana zaidi ya kanisa watu. Inatufundisha kwamba yapo makanisa matatu. Kanisa la kwanza ni kanisa la wasafiri ambalo ni la mimi na wewe ambao tupo hai, ambao tunaishi leo, tupo katika mazingira mbalimbali ambapo tuna nafasi ya kusali, nafasi ya kujitakasa na nafasi ya kumrudia Mungu. Tunatoka duniani tunakwenda mbinguni kwenye uzima wa milele. Na kanisa la pili ni kanisa la wateswa ama kanisa la marehemu. Hawa ni ndugu zetu ambao waliishi kama sisi, lakini hawakufanikiwa kutoka duniani wakiwa katika hali njema, hali ya neema, wakafa, na hivyo wameshindwa kumwona Mungu na wamewekwa mahali kwa ajili ya kufanya malipizi. Kipindi kile cha malipizi kitakapopita, watarudi na kuingia kwenye uzima wa milele. Sehemu hiyo kiteolojia inaitwa purgatory ama kwa Kiswahili tunasema toharani. Na kanisa la tatu la mwisho ambao kimsingi lingekuwa kanisa la kwanza ni kanisa la washindi, kanisa la watakatifu. Kama kwa kawaida huwa tuna utamaduni sisi tunaadhimisha kila tarehe 1 ya mwezi wa 11, tunasherehekea sikukuu ya watakatifu wote. Kama ilivyo tarehe 2 ya mwezi wa 11 tunasherehekea pia ama tunakumbuka na kuwaombea ndugu zetu marehemu. Kumbe kanisa shindi ni kanisa la wale ndugu zetu ambao waliishi vizuri hapa duniani, wakafa wakiwa katika hali ya neema na hatimaye wakafanikiwa kuingia mbinguni, na wapo kwa Mungu wakisali na kutuombea sisi ndugu zao ili tuweze siku moja na sisi tuweze kufika huko. Kama tunavyosoma katika Ufunuo wa Yohana, yule mtu anamwambia mzee wa siku, anamuuliza hawa wanatoka wapi? Maana aliona watu wengi kutoka makundi mbalimbali na mataifa mbalimbali wakiwa wamevaa mavazi yao meupe wakimfuata mwana kondoo wa Mungu popote alipokuwa anakwenda. Akamwambia yule mtu akajibu kwamba hawa wanatoka katika ziki kuu na wamefua mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo, na hivyo wameshinda na sasa wameingia kwenye ufalme wa utukufu. Maana ya pili ni kanisa jengo. Maana hii inafahamika sana na tunajua kwamba ni eneo fulani ambapo panakuwa pana jengo kubwa zuri, lina minara ya kengele, ndani kunakuwa kuna mabenchi, kunakuwa na picha za watakatifu, kuna tabernakulo, altare. Kwa hiyo maana ya kanisa jengo, jengo ambalo watu wanajumuika hapo, wanaingia kwa kusali, kufanya ibada na kutoa sadaka zao. Asanteni.